Na miongoni mwa mambo ambayo Mtume ameyataja kabla ya kiyama saa yatatokea ni walo hai kuwahusudu maiti. La haula wala quwwata illa billah. La yatiyanna zamanun ala nnas yaqifu alhayyu ala qabri almayyit wa yaqulu ya laitani makanahu. Itakuja wakati katika akhiri zaman atasimama alo hai mbele ya kaburi la alokufa, kisha aseme bora ningekuwa mimi ndo mtu wa kaburi hili. Yani kwa maana kwamba bora ningekuwa na mimi nimekufa zamani, nimezikwa. Anahusudu mpaka waliokufa. Kama hilo halitoshi, Mtume akasema lingine linatisha zaidi, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaan yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu hataichukua ilmu mara moja tu kama kumpoka mtu kitu. Wa innama yantazi'u al-ilma au yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Mwenyezi Mungu ataichukua ilmu kwa kuwaondoa wanachuoni. Wanachuoni mmoja mmoja watakuwa wanakufa mmoja mmoja, hata idha lam yabqa minhum alima, itabakia hakuna tena alim mwanachuoni. Yattakhidhu nnasu juhalan ruusan juhalan au ruasaahum juhala, watu watatafuta vichwa ambavyo ni vya watu au viongozi au watu ambao hawana ilmu. Fayastaftun, wawe ni wenye kuwauliza masala ya dini. Fayaftuna lahum bighairi ilmin fayadhilluna wa yudhillun, watatoa fatwa bila ya elimu watu wale watapoteza watu na watapotea wao wenyewe, kwa sababu ni ruusa au ruasaa juhalan, hawana wanachokijua, wana act kama wanachuoni, wanajipanga katika safu walizokaa wanachuoni, wanakaa katika viriri walivyokuwa wakikaa wanachuoni, wanafutu masala wakati wao hawajui, wanatoa fatwa mbalimbali wakidai kwamba wao ni wanachuoni wakati wao si wanachuoni. Ilmu ina leo tuangalie wanachuoni wanavyoondoka mmoja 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 mmoja, itabakia hakuna mwanachuoni. Tukiangalia hata kwetu hapa Unguja, tutizame, je, wanachuoni walivyo sasa ndivyo walivyokuwa hapo zamani? Wewe unawajua wangapi? Unaweza kuwahesabu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wote hawapo. Waliobakia sasa hivi unaweza pia kuwahesabu, walobaki ni fulani na fulani na fulani, na wao washakuwa watu wazima au ni wazee au wanaumwa, kesho kutwa na wao wataondoka. Atabakia watu ambao la ilma lahum, wao watakuwa wanadai kwamba ndio wanachuoni, fayadhilluna wa yudhillun. Hii ni moja katika dalili za Kiyama. Na Mtume akisema inna ummati ummatun marhuma, hakika umma wangu ni umma ambao umerehemewa ukasikitikiwa na Mwenyezi Mungu, hautoadhibiwa, lakini adhabu yake hapa duniani ni fitan, zalazil, alqatl, fitna, mitihani mbalimbali, mitingishiko ya ardhi na mitetemeko, zalazil na vitu ambavyo vinakuja kuvunja na kuvuruga, kama juzi tulivyoona Oman namna walivyopigwa na isari, dharba zilizokuwa zimevunja majumba na barabara na hali kama zile, ndo fitan na balaa na zalazil na mian ambazo zinaikuta jamii ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atusallim salama. Haya ni mambo yanatokea. Au Bwana Mtume akasema alqatl, mauaji, vifo vya watu wengi. Utasikia ndege imeanguka, watu kadhaa wamekufa, hakubakia hata mmoja. Utasikia jahazi limezama, wamekufa wote, hakubakia hata mmoja. Maajali, watu wengi wengi. Alqatl, kuuana vile vile, watu wanauana. Tutizama leo Iraq watu wanavyouawa, au Lebanon. Kabla ya muda mchache tu kuja hapa kutoa darsa, nilikuwa ninatizama akhbar katika Jazeera, sasa hivi gari imesharipuka, breaking news inakuwa target mtu fulani anaripuliwa. Alqatl, kuuana tu, mpaka Mtume kasema la yatiyanna zamanun ala nnas la yadri alqatilu fima qatala wala almaqtulu fima qutil. Itakuja wakati mtu hajui kauawa kwa nini wala aloua hajui kwa nini kaua. Watu wanajiulia. Hizi ni moja katika alama za Kiyama. Miongoni mwa alama za Kiyama pia Mtume anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, zipo aina mbili za watu wa motoni sijaziona kwa sasa, zitakuja baadaye. Mtume anasema qaumun Maahum siyatun kaaznabi albaqar yadribuna biha nnas. Aina moja ya watu ni watu ambao watakuwa wanabeba marungu na viboko katika mikono yao. Viboko hivyo ni kama mfano wa mikia ya ng'ombe, wanapiga watu bure bure tu kwa viboko hivyo. Mtume anasema hawa watu watatokea sasa hivi hawapo. Wakati huo anaozungumzia Mtume, sinfani, aina mbili, min ahli nnar, aina za watu wa motoni, lam arahuma ba'du, hazijatokea aina mbili hizo, lakini zitatokea baadaye. Alafu tuzichunguze, je, zimetokea sasa hivi au bado? Qaumun, watu, maahum siyatun, wana viboko, yadribuna biha nnas, viboko hivyo wanapiga navyo watu, vilivyofanana kaathnabi albaqar, kama mikia ya ng'ombe. Wakikukuta wanakutwanga tu. Wewe hujawahi kuonekana barabarani ukapigwa na mtu hujui anakupigia nini? Anakupiga tu, anakupiga tu, anakupiga tu bila sababu yoyote. Sasa Mtume anasema hayo yatatokea. Kisha aina ya pili anasema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Na wanawake waliovaa nguo si nguo, wako uchi, wamevaa mavazi yanayomwita mtu kufanya machafu, vichwa vyao walivyosuka ni kama nundu za ngamia, hawaingii peponi wala hawatopata harufu ya pepo yake. Wanawake hao tumewaona au hatujawaona? Watu wenye kupiga watu kwa viboko tumewaona au hatujawaona? Zote ni tanabu alizozizungumza Mtume kwamba ni ashratu saa. Na kama unabisha, ingia katika ahadithi za Mtume utizame vizuri, utaona mambo hayo yametajwa. Yeye mwenyewe ni alama katika alama za Kiyama. Yeye Mtume aliposema buithtu ana wasaati kahatain, nimetumwa kati ya mimi na Kiyama ni kama vidole viwili hivi, kutoka hapa mpaka hapa, maana karibu sana. Kuja kwake Mtume ilikuwa inadhihirisha kwamba ndio mwisho wa dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kubainisha, akasema la yatiyanna zamanun ala nnasi alqaimu fihim ala dinih kalqabidhi ala aljamrati min annar. Itakuja wakati kwa watu mwenye kukamata dini yake sawa, akawa yuko katika msimamo, ni sawa sawa na mtu ambaye amekamata makaa ya moto. Hali ya mtu kukamata kaa la moto ndo mtu mwenye msimamo na dini kwa siku ya leo. Basi miongoni mwa hayo akasema katika hadithi aliyopokea Sayyidina Ali ibn Abi Talib, law lam yabqa min al-ayami illa yawmun wahid, kama haitobaki katika masiku yote ya dunia isipokuwa siku moja imebaki, Mungu ataiakhirisha hata yab'atha ilaihim rajulan, mpaka Mwenyezi Mungu amtume kijana mtu awapeleke kuwapelekea watu mtu huyo ambaye ndo Mahdi almuntadhar. Mtume anasema hata kama dunia imebaki siku moja kuondoka, Mwenyezi Mungu atamleta kijana huyo, atamleta mtu huyo. Mtu huyo yamlau al-ardha adlan kama muliat jawran wa fasada, atajaza katika ardhi hii uadilifu. Ina maana mtu huyo Mwenyezi Mungu atamleta, si mtume, mathaluhu kamathali duati almuslimin, atakuja kama mfano wa watu walinganiaji dini. Atakuja kazi yake yeye itakuwa kuangalia na kuwaweka watu, kuwatoa katika batil kuwapeleka katika nuru. Na wakati atakaokuja mtu huyu itakuwa katika ardhi la yuqalu la ilaha illa Allah, au watu watakuwa sana wako mbali na la ilaha illa Allah, kumejaa uchafu aina mbalimbali. Itakuwa tena watu kuconcentrate na mambo ya dini hamna. Atarudisha watu katika hali yake ya kawaida. Mtu huyo atatoka wapi? Atatokana na damu ya Mtume, atatokana na kizazi cha Mtume. Na Mtume kama kwamba alijua kwamba watatokea watu watadai kwamba wao ndo mtu huyo, kana kwamba aliyajua hayo, na wanatokea wengi, na huyu si wa kwanza.
Walioipiga vita Al-Kaaba wakaua watu, mmoja katika siku za Hija kule Makka, walitangaza kwamba pia wao ndo Mahdi al-Muntadhar. Makka katika Masjidul Haram, kama uliwahi kusikia katika history, iliwahi kutokea kukawa na vita, risasi zikarindima ndani ya Masjidul Haram. Kulikoni? Mahdi al-Muntadhar. Mahdi al-Muntadhar amekuja kufanya tahrir, kuweka free, kuokoa na kuukomboa eti msikiti wa Makka. Kana kwamba wengine vile vile wanadai kwamba wao ni Ahmad yule mtume ambaye katabiriwa, ambaye ndo mtume Muhammad, lakini wao wanaipinga aya hii kwamba ni mtume mwingine, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo ni Ahmad huyu, si Muhammad ibn Abdullah. Wengine wanajitokeza kwamba yeye ndo Ahmad, na wanatoa ushahidi mbalimbali kudai kwamba wao ndo mitume wanaotokea. Na wangapi wanaotokea sasa wanaodai utume? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba anajua kwamba atatokea mtu atadai kwamba mtume. Anasema hadha ar-rajul yuwati ismuhu ismi wasmu abihi isma abi, jina lake litakuwa linakaa sawa sawa kama jina langu na jina la baba yake linakaa kama jina la baba yangu, kwamba huyo mtu atakayekuja Mahdi yuwati ismuhu isma rasulillah wa yuwati ismu abi isma abi rasulillah, jina lake itakuwa ndo jina la mtume na jina la baba yake itakuwa jina la baba yake mtume. Mtume anaitwa nani? Muhammad ibn Abdullah. Kwa ndivyo atakavyokuwa jina lake huyo bwana atakayetokea. Sasa muulizeni huyo Mahdi wa Kilosa alotokea, yeye anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Anasema mimi ndio nilizaliwa, baba yangu kaniita Rashid. Mtume hakusema kwamba atakuja jina lake ataitwa Rashid, au hata kama atakuja ataitwa Ahmad, atajibadilisha jina. Kwa nini mtu aanze kudai na kutafuta vitu ambavyo hana elimu navyo? Tena katika mazungumzo yake anasema, jamani, mimi si msomi, wasomi nisaidieni. Anasema wasomi nisaidieni kama nitakosea, kwa sababu mimi si msomi. Na si msomi kweli, kwa sababu anavyozisoma aya utafikiria ni mganga wa kienyeji. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo Mahdi atakuja kwamba si msomi. Daia atakuwa ni daia, ni mlinganiaji. Umempatapi mlinganiaji analingania bila ya ilmu? Nani analingania bila ya ilmu? Na nani atakuja kusuluhisha mambo bila ya ilmu? Nani atajaza katika ulimwengu huu uadilifu bila ya ilmu? Nani ataondoa batil bila ya ilmu? Ilmu ndo kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anawapa watu wanaowatuma. Angalia, ndo neema mbili hizi, kila mtume anayeletwa utaambiwa anapewa neema mbili hizo. Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kila mtume anayetajwa utasikia alipofika umri wa miaka 40 tumempa sisi sifa mbili hizi, hukman wa ilma. Ana hekima, anaweza kuhukumu kwa haki na ana elimu, hajifanyii mambo. Asimame mtu akasema mimi jamani si msomi, mi jahil mie, nisaidieni. Wakati wewe umetumwa ndo Mahdi al-Muntadhar, inakuwaje si msomi? Na elimu ndo kitu ambacho cha kwanza ulimwengu huu Mwenyezi Mungu anatuambia iqra bi rabbika alladhi khalaq. Na wapi utafanya jambo wewe bila ya elimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe waallamaka, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, Mungu amekufundisha ma lam takun ta'lam, mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alaika azima, na fadla za Mwenyezi Mungu juu yako wewe Muhammad ni kubwa. Na mtume yeye ndo allama alulama almutaallimin, alikuwa ni muujiza, ni ummiyu alladhi allama almutaallimin, yeye ndo alowafundisha wasomi wote. Leo utasemaje wewe mimi si msomi? Mahdi wewe khalifa, wewe utawaongoza wewe watu na kitu gani? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliqlal. Elimu ndo kila kitu, kusoma kwa mtu ndo kila kitu.
Elimu ndiyo inayompeleka mtu kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua, mpaka Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni watu wenye kujua na kusoma, wasomi, ulama. Kisha akasema Mwenyezi Mungu katika kubainisha sharafu ya ilmu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu ambao wamepewa, wana iman na wale waliopewa elimu daraja daraja. Kila anapokariri, jamani wasomi nisaidieni, mimi si msomi. Sasa we si msomi, haya mambo unayotangaza kwamba mimi ndo khalifa kwa kinywa kipana, anasema mimi ndo khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Na huyo Mahdi mwenyewe atakapokuja hatojitangaza wala hatowaambia watu mimi ndo khalifa nifuateni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati kari, watu watamvoti, watu watamsimamisha wamfanye kiongozi wao, wakati yeye mwenyewe anachukia, hapendi kufanywa kiongozi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba Mahdi hatojitangaza. Huyu mtu alikuwa anakwenda Morogoro, yuko Morogoro kijiji cha Marui sijui, anatangaza kwamba yeye ni kiongozi, ni khalifa, apate support. Mahdi tunaambiwa hatojitangaza, yubayi'uhu nnas, baada ya watu wenyewe kuujua uchamungu wake na kujua harakati zake na kujua islahi yake na ilmu yake, atakuwa yeye ana mahala patukufu mbele ya Waislamu mpaka watamchagua, watamwambia wewe utakuwa kiongozi wetu. Fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati kari, watu watamvoti wakati mwenyewe hataki. La yuhibbu an yakuna imama, hataki kuwa kiongozi. Na hivi ndivyo watu wacha Mungu walipo, hivi ndivyo watu wenye hekima walivyo, hawagombani. Kila mtu utamwona hii nafasi alopata hakugombania kwamba lazima mimi ndo niwe nani, lazima mimi, hajagombania mtu mpaka akafikia pale, hajagombania. Mtume aliwaambia watu, sisi hatumpi mtu kitu hiki alichokiomba. Kuna mmoja kaomba akamwambia Rasulullah, ij'alni kadha, Rasulullah nifanye mimi ndo mtu fulani. Anaomba, akamwambia hatumpi mtu mwenye kuomba. Watu wenyewe wanaona, wanatizama, wanasema mtu fulani anafaa. Sio kupiga nini ukawa unatafuta huku na huku kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo ninafaa. Uislamu hauko hivyo, au mimi ndo kadha, mimi ndo kadha. Watu wanatizama, Mungu umetupa macho ya kuona, tunaona mtu fulani anafaa, na ndo Mahdi itakapokuwa. Na mtu kama huyo hata akipoa, bwana tunakuomba kadha kadha, bwana mimi siwezi, chagueni mtu mwingine, mtafuteni mwingine, mie dhaifu, mie kadha. Asemi kana kwamba mmeota kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo mwenyewe hasa. Hajifagilii kiasi hicho, akasema kwamba mimi ndo mwenyewe, mimi ndo kiboko yao, yule hafai. Au hukama wanakuwa hivyo. Hata ukimkamata mtu kwamba bwana tusalishe, utaona anatoka kibla anarudi. Masulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, nyie mtagombania kuongoza watu, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini itakuwa majuto siku ya Kiyama. Mtu atajuta kwa nini alikubali kuwa kiongozi wa watu, kwa nini alikubali kuwa amir, kwa nini alikubali kuwa watu wamfanye yeye kiongozi, yeye anasikilizwa tu. Itakuja kwa Kiyama watu wanakimbiana huko. Leo bwana anatutangazia kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntadhar, na watu wamemsikiliza kama hivi, mwisho wameuliza maswali, una miujiza yoyote? Anasema ndiyo, miujiza ninayo. Miongoni mwa miujiza anataja, anasema mimi nilikuwa nikitapika matapishi yangu kama miski yanavyonukia, na choo changu ninapokwenda haja sitaki hata mtu afagie kwa harufu nzuri ambayo nilikuwa ninaipata. Kisha maji yalipokuwa yanataka kuingia katika majumba yetu, yaliingia katika majumba ya watu, kwa nyumba yangu mimi haikufikwa na maji pale, kwa sababu nilizungusha uzio wa mchanga, alafu anasema akasoma soma dua fulani hakufika. Kwa hiyo hizi zimetosha kwamba yeye ni Mahdi al-Muntadhar, dalili qati' sati' la ghubara alai. Kila mwenye macho ameona kwamba ndo dalili hizo.
Kwa hiyo hizo ndo zilizomfanya mpaka yeye kutangaza kwamba ni khalifa wa Mungu au ndo Mahdi. Tupe na dalili nyingine, akasema kwa Mtume kasema huyo Mahdi atatokana na kizazi chake. Kwa hiyo iweje wewe ndo kizazi chake wakati wewe mtu akilosa huku? Kizazi hicho cha Mtume vipi? Akaeleza, akaanza kufanya definition kwamba yeye ndo kizazi, maanake yeye ndo katika ukoo wa Hasan na Husain, mpaka amefikia kuzaliwa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Atazaliwa mtu huyu Madina, katika mji alokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Hakusema Mtume atazaliwa Kilosa, Madina. Tena huko Madina atasoma apate elimu katika sehemu hiyo ya huko, awe alim, atakuwa mwanachuoni huyu. Tena itakuwa ndo wakati ambao atakutana na Nabii Isa. Sasa we leo umeshashuka wewe Mahdi tayari huko, tuambie Nabii Isa mwenzako yuko wapi? Kwa sababu wataungana pamoja hawa watu. Watu wakishaungana, Waislamu wameshambai huyu bwana, ataambia sasa wewe ndio kiongozi wetu, sala unasikilizwa wewe, unatekeleza wewe, unasalisha wewe, kila kitu unatoa wewe amri. Wakati huo atashuka Nabii Isa, na wakati akishuka Nabii Isa watu watakuwa wameshaingia msikitini, watamkadimisha Nabii Isa kusalisha. Nabii Isa atakataa, atasema ya ummata Muhammad, inna imamakum minkum, imamu wenu atatokamana na nyie wenyewe, mimi nimsalishe mmoja katika ummati Muhammad. Anatawadhu Nabii Isa, asema Mahdi atakuwa imamu, atasalisha Mahdi kumsalisha Nabii Isa na Waislamu wenzake. Baada ya kupiga salamu tu, watu watapata habari kwamba Masiha Dajjal anakuja katika hali ya vita, anataka kuvamia Masjidul Haram na Masjidul Aqsa na Masjidun Nabawi, anawapiga vita Waislamu. Atasimama Mahdi pamoja na Isa kama makomanda wawili, na Waislamu watampiga vita Masihi Dajjal mpaka watamuua. Sasa tuambie bwana mkubwa wa Kilosa, Masihi Dajjal yuko wapi sasa hivi na Isa ibn Maryam yuko wapi? Isa ibn Maryam kishashuka jamani. Ziko alama ambazo ni kubwa na ziko nyingine ndogo. Miongoni mwa alama ndogo ndogo zimeshatokea sasa hivi, lakini zipo alama kubwa bado hazijatokea. Khusuf au kusuf, kukamatwa jua au mwezi utakamatwa aina mbalimbali, mashrik, janub,